Mwasiti? Ah.
Udem kashanipiga kwa babake.
Amekupiga?
Eh.
Kivipi?
Nilikuwa naye guest. Kachukua simu yangu, kachukua nguo zangu. Yaani kila kitu kaniibia.
Du. Sasa pole sana. Sijamwona kabisa kupita mitaa hii. Labda mitaa huko nyuma, lakini kwa hapa. Oh.
Vipi? Ameondoka? Ameondoka? Mwache aende. Mshamba nini huyo? Ananichukuliaje mimi? Yaani anitumia usiku kucha. Afu nitoke patupu. So kweli.
Mwasiti. Hivi hali mpaka lini? Unanifanya niishi kwa wasiwasi siku zote. Badilika basi.
Maguru, haya ni maisha yangu. Utachagua wewe. Ubaki na mimi au niache. Haiwezekani mbaba mtu mzima anipindue pindue usiku kucha afu nitoke patupu. Kweli mimi? Afu kumbe mtu ana familia yake kabisa. Eh? Yaani ananichukuliaje? Na ndio maana nimebeba vitu vyake vyote hivi.
Patikani. Jamani. Hivi huyu mwanaume ana akili kweli? Toka alivyoondoka jana mpaka leo simu zake hapatikani. Huyu mwanaume atanishinda mimi jamani, atanishinda kabisa. Sijui ana matatizo gani, sijui huyu mwanaume. Hapo hapo. Haya, niambie. Umetoka kwa nani na amekufanya nini mpaka unarudi nyumbani na kipensi hicho?
Sasa mke wangu, haya mambo si ya kuongelea ndani lakini.
Ya kuongelea ndani na nani? Hivi huyu mwanaume utabadilika lini lakini? Sina kuuliza. Utabadilika lini wewe mume wangu jamani? Kila siku matatizo. Yaani kila siku ubadiliki. Una matatizo gani wewe?
Yaani kuna alama zingine unajua hazina hata msingi. Wewe hujui mimi kitu gani ambacho kimenikuta mke wangu.
Kimekukuta kitu gani? Hebu niambie kitu gani kilichokukuta wewe ambacho unafanya wewe utoe hata taarifa kwa mkeo?
Yaani hapa kwenye yani hata sijielewi. Inaweza kukuta yani sina uhakika kama amenipididi au vipi yani. Imekuja gari nyeusi. Wamekuja wamenikamata, wamenifunga kitambaa, wameenda huko, wamenipeleka huko na kuja kuzinduka nipo sehemu ambayo hata sijui, yani na wasiwasi mwili kuniuma au niumu sehemu yote. Ila nahisi sio atakuwa amenipididi sijui. Yani hata sielewi yani. Kuumia sijaumia popote pale. Yani mimi niko fresh tu yani, niko fresh.
Hujaumia?
Sijaumia, niko fresh. Mwili hauumi wala nini.
Pole mama. Mimi nikajua ndo umetoka kwenye hayo mambo yako huko. Maana wewe nakujua mwenyewe. Pole mume wangu, sikujua. Pole, samahani. Hizi ngoja kwanza kabla hujaingia ndani. Ngoja kwanza nikupe maji uoge, alafu ndo mambo mengine yatafuata. Pole sana mume wangu. Pole.
Sawa.
Ya Airtel bure usajiliwe bure, laini ya Vodacom bure usajiliwe bure, laini ya Halotel bure usajiliwe bure.
Anatoka nje.
Pia kama umepoteza laini ya Tigo au Airtel, kuna utaratibu wa kurejesha ndani ya dakika 3 inakuwa ipo tayari. Pia kama unahitaji laini ya chuo ya Tigo, Airtel, Vodacom, Halotel zinapatikana hapa. Sogea kwenye spika matangazo.
Karibu.
Asante
Laini gani unatumia nikusajilie?
Airtel, lakini samahani kakaangu, mimi nimetokea Geita, lakini nilivyoshuka hapa nimeibiwa kila kitu, mabegi yangu, simu yangu, nipo mwenyewe tu hivi kama unavyoniona. Nimekuja hapa, naomba unisaidie kama kuna uwezekano unisaidie nirenew line.
Kwanza wacha nikupe pole kwa tukio ulilolipata. Sawa. Una kitambulisho cha taifa?
Hapana, sina.
Namba ya NIDA?
Sina pia.
Tu. Sasa dadangu, hilo zoezi haliwezi kukamilika bila hivyo viambatanisho. Lazima upate kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA ndio niweze kuirudisha hiyo namba.
Kakaangu, nahitaji msaada wako kwa sababu hata huyo mwenyeji wangu niliopaswa nikutane naye namba yake pia ipo kwenye laini na sina namba nilokalili kichwani.
Sawa. Nimekuelewa. Nitajitahidi kadri niwezavyo niweze kukusaidia. Sawa? Nitajitahidi.
Vipi, mbona upo hivyo?
Najisikia njaa.
Ah. Basi sawa. Ngoja nikakufuatie chakula hapa, nisubiri hapa. Sawa?
Sawa. Jamani, mbona joto hivi humu ndani?
Si unaona umeme hamna. Umeme umeniishia.
Ah. Sasa unaishije humu ndani hivi jamani eh? Joto yote hili kweli?
Nasubiri mteja afike hapa, nitapata hela ya kununua tu, mimi usijali.
Sasa akijanileta hicho hapa. Nimekuja kupiga picha. Kuna mdosi nimempata huyo. Hatari. Nataka nimtumie picha. Tena naomba ufanye haraka sana kwa sababu hizo picha zinahitajika haraka sana. Sawa? Kwa hiyo kaeke umeme. Changamka. Vipi jamani eh? Tutapata hela zaidi ya hiyo eh? Ana show mbovu yule. Tena hajalogwa. Kwa hiyo naomba ufanye haraka, changamka. Vipi? Haujanywa chai au? Eh? Ah. Shika. Changamka basi, muda unaenda jamani. Mbona kinyonge hivi?
Hivi kwa unanichukuliaje mimi?
Asa nakuchukuliaje nini?
Yaani kwa mimi sio mwanaume lijali ni hanifi. Au unanifananisha na mduyu? Hiyo unanipatia pesa nikaeke umeme, nikupige picha za kwenda kumuonesha mwanaume wako. Yaani huwazi ufikirii. Yaani unaona ni kitu cha kawaida tu kwako.
Aisee mwanaume. Mbona una shukrani jamani eh? Kwani tatizo lako hapo nini lakini eh? Hivi hivi buku vyako unavyovipata hapa, ona. Ona palivyo, yaani kwanza kuna vumbi jamani eh? Kuna nini humu cha maana? Eh? Hivi vibuku unavyovipata ndio unaweza tukafanya maisha kwa vibukubuku. Niache basi na mimi nijitafute na ujitafute, tukijichanga, tushafika mbali eh? Hem, chukulia hichi kitu cha kawaida tu eh? Kwani shida inatokea wapi? Ah, mimi naona kawa niko sawa mbona, lakini mbona mimi nakupenda.
Sawa. Sasa nikakuwekea umeme. Nitakupiga hizo picha.
Sawa basi, changamka, maana simu sasa hivi inaita. Ah.
Zaidi ya nyumba na magari, japo miliki vyote duniani, kipi cha pita neema msalabani? Zaidi, zaidi, alinipenda Yesu zaidi, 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 kakubali kuvaa mwili, kakubali kuishi kama mwanadamu, hakujali mateso na dharau, japo mizigo na uovu wangu, alibeba yote Bwana wangu. Juu ya mti Kalvari kaangikwa, hapo ndipo neema nimepata.
Karibu. Karibu sana.
Asante.
Samahani, naomba nikuulize. Hivi umemfanyia kosa gani kubwa mpaka ameamua kuchukua sheria mkononi kwa kiasi kile?
Sijamfanya kosa lolote na simfahamu, ndo kwanza nimemuona, lakini nashangaa kanivamia na kuanza kunipiga.
Lakini yule ni mtu mzima, anajitambua vizuri sana. Umbali alioutumia huko atokako mpaka kufika wewe ulipo, amepishana mabinti wengi sana. Kwa nini uwe wewe?
Kweli kakaangu simfahamu, lakini nashangaa kanivamia na kuanza kunipiga tu, sijawahi hata kumuona.
Sawa. Yule bwana mimi namfahamu. Namfahamu mpaka kwake. Kwa hiyo tutaongozana mimi na wewe mpaka nyumbani kwake ili tukajue changamoto ni nini.
Asante kakaangu, nitashukuru.
Usijali. Mpaka kufika hapa tulipo nimeonyesha nia ya kuhitaji kukusaidia. Kwa hiyo leo utapumzika hapa, kesho asubuhi tutaenda kwake.
Sawa kakaangu, asante sana.
Usijali, hamna shida.
Karibuni.
Asante. Kwema?
Salama.
Mumeo tumemkuta?
Mmemkuta.
Karibuni. Karibuni sana.
Asante.
Mke wangu, wageni zangu hawa. Tunaweza tukazungumza hapa kidogo. Vipi tena, mbona hapa nyumbani?
Ujio sio wa wema. Tumekuja hapa ili tupate suluhu ya huyu binti. Usiku kucha hajalala anaugulia maumivu kwa kitendo ulichomfanyia, na ni kinyume na sheria. Hivyo basi, nahitaji kujua muktasabari wa huyu, umtibie, vinginevyo tutaenda kwenye mikono ya sheria.
Sasa hilo swala si la kupigiana simu tu ndugu yangu.
Nikupigie simu? Mimi na namba yako wewe au una namba yangu?
Sawa, mimi nimekuelewa. Tufanye maisha. Sikia, mimi nitazifanya hizo gharama kila kitu zote kuhusu swala la dawa, kumpeleka hospitali nini na nitamhudumia. Kwa hiyo cha msingi wewe nenda.
Mimi nitakuja ofisini kwako pale.
Usilete ujanja ujanja. Mimi mwenyewe Mswahili kishenzi. Asa lako usikamilishe.